Kwa majina mimi naitwa Mr. Kasele Koba, ni msimamizi wa shughuli za afya mpaka wa Holili. Na kwa upande wa tahadhari ambazo tumechukua katika mpaka wetu huu, nadhani hapa ni kuimarisha tu ukaguzi kwa wasafiri wote wanaoingia, na haswa kwenye swala zima la lazima wa kunawa mikono kabla ya kupata huduma yote ndani ya jengo hili, na pamoja na kupimwa joto mwili au temperature. Kwa hiyo hizo ni hatua za awali, lakini pia tumekuwa tukianza mafunzo ya kuwajengea uwezo watumishi wote hapa mpakani. Wanapoona si mtu yoyote mwenye viashiria vya ugonjwa husika wa homa ya nyani au monkeypox, waweze kuripoti kwa ofisi ya afya au kituo cha afya kilipo karibu.
Naitwa Dr. Deogratias Maruba, ni mganga mkuu wa wilaya ya Rombo. Napenda tu kufahamisha kuhusu dalili za ugonjwa wa huo unaitwa monkeypox au mpox. Ni kwamba mgonjwa anakuwa na homa kali, lakini anakuwa na upele, vipele ambavyo vinakuwa na ukubwa kuanzia sentimita 2. Kwa hiyo na pia inaambatana na kuchoka, lakini vile vile anakuwa na matezi yanavimba. Kwa hiyo mtu anapoonekana na dalili hizo, basi jamii itoe taarifa kwa wataalamu wa afya ili waweze kufuatilia. Lakini sisi hapa Tanzania hatujapata kuwa na wagonjwa wa namna hiyo ya, lakini vile vile ugonjwa huu unaambukizwa kwanza unatoka kwa wanyama kwenda kwa binadamu, baadaye ni binadamu kwa binadamu kupitia mate, kupitia kugusana mikono na kadhalika. Kwa hiyo ndio ambazo tunaweza kusema njia za kuweza kuambukiza.
Ni kweli kuna taharuki fulani ambayo imejitokeza maeneo ya mpakani kuhusiana na wenzetu jirani katika nchi jirani ya wenzetu ya Kenya kutokea ugonjwa mmoja ambao unaitwa wa monkeypox ambayo kimsingi ni kama homa ya nyani. Upande wa wilaya yetu sisi tuko salama, na tulivyokuwa tumesikia hayo mambo ya mpakani, hatujaruhusu mtu yoyote mwenye dalili za kuugua au za kufanya kitu chochote ambaye anaonekana na vipele vipele aweze kuingia kwenye eneo la kwetu. Tahadhari tuliyochukua sisi kama sisi, wataalamu wote wa afya hivi sasa mnavyoona wapo wanaendelea na vikao kwa ajili ya kuelimishana dalili za huo ugonjwa ambao umetangazwa nchi jirani. Lakini sisi kama upande wa Tanzania hatuna mtu yoyote aliyepata changamoto hiyo wala hatujapata viashiria vyovyote. Kwa sisi kama Tanzania kuko salama, upande wetu kama Rombo tuko salama na watu wetu wanaendelea na shughuli zao kama kawaida. Msingi tunaendelea kutoa elimu, tunaendelea kutoa tahadhari, tunaendelea kuwapa imani Watanzania kwamba wao wako salama, hususan katika eneo letu la Rombo wako salama.
Mimi naitwa Salum Maulidi, ni dereva kutoka Burundi. Sisi madereva inabidi tujihadhari hata nyumbani kwetu kwa wake zetu, kwa sababu hilo wakati mwingine inaweza kwenda katika homoni za kiume, kwa sababu mwanaume si unajua unatoa, mke anapokea. Sasa unaweza hata kuchukua hata miezi 3 kisha kuwa na huyo ugonjwa, kujikinga wewe na mke wako nyumbani hata msionani, kwa sababu kama ukuchukua huyo muda unaweza kuingilia naye kama kawaida, kwa jikuta wewe umempa yale maradhi. Alafu yeye sasa akipokea, kupona kwake ni vigumu sana, kwa sababu yeye anapokea, na wakati mwingine anaweza kutoa akampa mwingine.
Si baadhi yetu si madereva ambaye atakapojihisi alama kama hizo ni vizuri ende kituo cha afya watizama waweze kutusaidia. Hayo ndio tumepata jana kama mafunzo. Tahadhari tumechukua kwanza, kama baadhi ya madereva wote tumeenda kununua kwanza sanitizer. Tuwe tunanawa sana kwa sababu tunapeana mikono, afu na baadhi ya document zinazunguka sehemu nyingi. Inaweza kuwa imezunguka fikia kwa mmoja miongoni mwa hao, ukawa umepokea document, kumbe umeichukua hiyo virus. Kwa hiyo tumechukua hiyo tahadhari ya kununua sanitizer, tunawe nawe na nini, hamna wasiwasi, tuko vizuri.